Baadhi yetu wanadamu tumekuwa tuna ile kukata tamaa, hasa mtu anapojitathmini mengi na mambo aliyoyapitia katika maisha yake. Kuna watu wamefanya tafrani vya kutosha, lakini kumbuka kwamba bado kuna watu hatujawakutia kwa mabaya na maudhi na karaha walizokwisha zifanya, na ilifikia wakati waliangusha miguu yao wakasujudu na wakamwelekea Mola wao na akawasamehe. Iweje mimi na wewe unaniangalia? Inawezekana wakati mwingine watu wakakuona ni wa ajabu pindi unapochomoza na kuonekana katika nyumba za ibada, lakini waachie waseme, waachie wajiongezee magunia ya dhambi kwa kusengenya wenzao. Wewe weka azma ile ile, muombe Mola wako, staghfiru, na milango ya toba tumeambiwa iko wazi mpaka pale jua litakapobadilisha mwelekeo wake ule wa kawaida wa kuchomoza, badala ya kutokeza mashariki na kuelekea magharibi, basi likitokea magharibi kuelekea mashariki, hapo ndiyo milango ya toba imeshafungwa kabisa. Sasa una nafasi kubwa ya kustaghfiru, ya kujipendekeza, ya kufanya mema na sahau yale yote uliyokwishayapitia, na achana na wanaokusema, achana na wanaokushangaa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiyo mkubwa. Kila mmoja atalala peke yake na amali yake ndiyo itakayomfaa katika maisha yake ya mwisho katika kaburi kuelekea kukutana na Mola wake siku ya hukumu. Mimi nakushauri na ninashauri nafsi yangu, tusikate tamaa katika rehema za Mwenyezi Mungu. Tuzidi kustaghfiru, tuzidi kujifunza na tujute kwa mengi mabaya ambayo tumekwisha yatenda na tumekwisha yapitia, badala ya kunyoshana vidole.